Wewe. Njoo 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 njoo. Kuja bwana. Kwa wewe wenzako wamefika hapa saa 11 asubuhi, wewe unafika hapa saa 1:30. Hivyo una akili timamu wewe?
Kulikuwa na mvua.
Mvua gani? Mvua gani unaizungumzia wewe?
Asubuhi kulikuwa na mvua.
Kwa hao wenzako wote hawajaiona hiyo mvua.
Amen.
Cha kwanza umechelewa kufika shule. Cha pili hivyo viatu ulivyovaa sio vya shule.
Mwalimu, kuna mvua.
Mvua gani ambayo unaizungumzia? Kwa hao wenzako hiyo mvua hawajaiona.
Mwalimu nisamehe.
Sasa naona wewe unataka kuchezea akili yangu, si ndio? Sasa sikia. Nipa namba yako. Alafu kila anapokupigia haipatikani, na muda mwingine ikipatikana basi anapokea mtoto wa kiume. Sasa sijui ulikuwa na maana gani?
Ya kakaangu.
Kwa ulikuwa unataka kuchezea akili yangu, si ndio?
Mwalimu, sina simu, nimempa simu kakaangu.
Sasa ili wewe uweze kuishi vizuri kwenye haya mazingira, basi unikubalie ombi langu. La sivyo hapa huwezi kutoboa.
Sitaki.
Hutaki nini?
Sitaki mwalimu.
Sasa nyosha mkono. Umenielewa? Nyosha mkono bwana. Sitaki kuchezea akili yangu. Nyosha mkono bwana.
Mwalimu nisamehe.
Nyosha mkono bwana. Nyosha mkono bwana.
Mwalimu nisamehe.
Nyosha mkono bwana.
Nisamehe mwalimu.
Kwanza umechelewa shule, pili hujavaa viatu vya shule.
Kuna mvua mwalimu.
Mvua, kwa wenzako wote waliovaa viatu. Hebu nyosha mkono bwana. Ah, nenda darasani.
Shikamoo mwalimu.
Ah, shikamoo ya nini? Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima. Nasikia umeniita mwalimu.
Kaa chini, kaa chini. Sasa Maria, nimekuita hapa. Unakumbuka ile siku ambayo nilijaribu kuelekeza lakini haukunielewa? Cha kushangaza kwenye pitapita zangu nikakuta upo na Laus.
Lakini mwalimu, sina cha kuambia kuwa mimi na mahusiano yangu, na mimi nampenda sana Rau, ndo mwanaume wa ndoto zangu.
Sasa naomba unikubalie haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukiendelea na wewe mpumbavu wako, hii shule ya mtoboi.
Lakini mwalimu, kwani unanifanyia mimi haya yote?
Nakupenda, nisikize mimi nakupenda leo.
Hapana mwalimu, mimi sitaki. Mwalimu, naogopa.
Ngoja basi, unaogopa nini? Mimi nakupenda, nielewe.
Hapana mwalimu, naogopa.
Nielewe, mimi nakupenda.
Mwalimu, ni kitu gani kinachoendelea hapa?
Amna, nilikuwa tunajaribu kumuelekeza elekeza Mase hapa.
Mase? Basi ni mwalimu wa Kiswahili hapa shuleni.
Uko level nilipiga piga sana hizi Mase, kwa nazielewa, sidhani kama kuna kitu kinaweza kuharibika hapa mwalimu.
Maria.
Ndio teacher.
Nenda darasani.
Pole shoga yangu, hatimaye umemaliza suspension yako, maisha yaendelee sasa hivi, si ndio?
Nashukuru shoga yangu.
Maana yani kilichobaki sasa hivi ni kusoma kwa bidii ili tuweze kufanya mtihani wetu wa mwisho salama na tumalize, lakini kuna changamoto.
Changamoto gani?
Yani siwezi kukuficha rafiki yangu, mi kabla sijapewa suspension, yule mwalimu mgeni alikuwa ananisumbua sana, alikuwa anasema ananitaka.
Ikawaje?
Sasa mimi nikawa namkataa kwa sababu mimi kama unavyojua hapa na boyfriend wangu hapa shule. Kwa hiyo nikawa nimemkataa, nikamwambia simtaki. Sasa baada hata ya kupewa suspension nikarudi nyumbani, nishai kukutana naye na akaniforce kwamba ananipenda, nikamkataa. Kwa hiyo yani imekuwa yani inakuwa kama yani na uoga fulani hivi hata nikikutana naye. Kwa sababu mimi najua mwalimu kama mwalimu akikutaka afu ukimkataa anaweza akafanya visa vyovyote vile, unaweza ukafukuzwa shule.
Shoga yangu hata mimi naogopa. Yule mwalimu yani ananisumbua tangu uondoke, ananisumbua. Kaniomba namba yangu nimekataa. Kaniomba, kanibembeleza, nimempa namba ya kakaangu hivyo. Nilivyompa namba ya kakaangu sikaenda akamtafuta kakaangu. Leo nimekutana naye pale, nimechelewa shoga. Naingia tu pale getini nakutana naye huyo hapa. Kaniita. Ameniuliza, "We namba yako ile namba yako?" Nikamwambia ni ya kakaangu. Kasema unanifanya mimi mtoto mdogo. Kwani usinipe namba yako? Umenipa namba napiga na naongea na mwanaume. Nikamwambia ni ya kakaangu shoga yangu. Kanichapa leo.
Hebu kwanza nikuulize.
Ungeniona. Aha.
Yaani unamaanisha kwamba yule mwalimu mgeni anakutaka na wewe?
Ana tabia mbaya sana yule mwalimu. Sasa sijui ni wangapi ambao anatutaka hapa shuleni.
Makubwa. Ila mimi ninachoona kwa sasa hivi, ngoja tufight kwanza kwenye kusoma, tuachane na huyu mwalimu mgeni.
Au tumsemee.
Kumsemea mwenzangu mimi naogopa. Wewe mimi naogopa. Kama wewe unaweza kumsemea wewe nenda, mimi naogopa. Mimi siwezi yani in short.
Kwa kweli cha msingi kusoma na kuwahi, tuwahi shule tusikutane naye kwenye adhabu adhabu hizi, maana atatuua.
Na kweli kwa sababu ana hasira. Mimi nahisi na hasira. Ila akikutana na mimi nahisi ndo atanipiga mpaka basi kama mbwa. Yule mwalimu hapana kwa kweli, na alivyokuwa mkali. Hiyo sauti yake tu wewe.
Kwani hamna sanduku la maoni hapa shuleni jamani, tukaandika?
Sanduku la maoni lipo. Kama unaweza kuandika andika, lakini mimi yule mwalimu
Ataangalia miandiko.
Hawezi kujua kwa sababu wanafunzi tupo wengi. Ila ukiandika wewe kama wewe, kwa sababu ameshawahi kukutongoza, atajua kabisa mwanafunzi fulani, atakuwa tu anahisi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba yaani shoga yangu anacheka kama mazuri, ila
Tuna kazi.
Na hivi sasa hivi tunakaribia na mtihani. Hata sielewi kwa kweli.
Unaona leo mwanangu hapa leo na tunamsimamisha hapa, unamwambia sio kila siku unakuwa kama domozege na wewe. Yaani kuna babwaja unababwaja wewe umeusha mimi sipendi.
Hilo sijaliona leo, namkazia kinoma yani.
Wewe mkapa. Madam,
Na wahi kipindi jamani. Wewe kwa nini hujachomekea?
Zipo kidogo, zipo.
sema funga tu.
Mafundi hamna, utafute mafundi huko. Hii sio nidhamu kabisa hii.
Sawa, kesho tarekebisha.
Ehe, na wewe la uongea.
Mwanangu hapa ana jambo kidogo nataka akwambie. Maana siku nyingi sana hajakwambia. Na waga ananiambia mimi kama rafiki yake. Kwa hiyo mimi ningechukua huu muda kidogo akueleze maneno yake.
Wewe kwani hujui ofisi ya ushauri?
Inakulenga wewe. Wewe ndio muhusika namba moja katika swala lake.
Eh, nakusikiliza.
Mwanangu ninge funguka. Funguka.
Madam.
Samani, si niwapishe?
Nakusikiliza.
Ah, hamna. Sijala nini, baki tu. Madam, nakupenda.
Hivi kumbe nyote hamna adabu eh? Yaani hamna adabu kabisa. Hizo bangi zenu sasa hivi zinawapanda kichwani. Mnanichezea kile. Nawapeleka ofisi ya nidhamu sasa hivi. Sitaki mazoea na nyie wanafunzi pumbavu nyie.
Madam.
Wewe.
Lakini
Yaani mmekosa wanafunzi wenzenu huko wote. Wewe, mimi najua kazi yangu afu naheshimu kazi yangu pia. Umenisikia? Tena kuanzia leo. Yaani kuanzia leo unione kama ukoma. Upo wewe. Umenisikia?
Pumbavu wewe.
Madam.
Nikusikie wewe tena, nyamaza. Nikusikie tena ofisi ya nidhamu. Nitakufukuzisha shule, mimi sijali. Sijali kabisa. Poteeni hapa, toka.
Lakini mwanangu anaku
Pote. Pumbavu nyie. Kuniharibia muda, hata uko darasani yenyewe sijui kama nitaeleweka.
Sasa mwalimu, ngoja kwanza mimi nakuacha hapa, naenda kwenye kipindi sasa hivi.
Mwalimu Raji, samahani kidogo. Mimi kuna jambo nilikuwa nataka kukuelezea.
Nakusikiliza.
Hii ni wapi?
Niambie.
Mimi nakupenda, nimetokea kukupenda.